Nzengeli nimemuona kwa baadhi ya mechi ambazo nimefuatilia the way ambavyo anavyocheza. Nimemuona pia Skudu jinsi anavyocheza, wanaenda kuongeza ubunifu mkubwa mbele ya malango ya upinzani. Skudu ni mtu ambaye anachezea mpira. Shida kubwa ambayo kama uongozi wa Yanga hautauzingatia hasa kwa kocha, kama atamwacha cheze, ni mtu wa kucheza na mashabiki. Kuna sehemu nyingine unaona mchezaji anatakiwa ingie kwenye box akafanye matokeo, pengine atoe pasi atakupiga chenga. Chenga mbili tatu umepoteza mpira. Kwa hiyo kama kwa maana ya kocha, benchi la ufundi litampa majukumu kwamba sisi hatutaki uchezee mpira mara tatu mara nne au uwaridhishe wa mashabiki. Sisi tunataka uingie kwenye box ambapo ana uwezo wa kufanya hivyo. Tunafahamu kuhusiana na Morrison. Wengi Morrison akiwa kwenye mechi tunajua akikokota mpira yeye anakimbilia kwenye box. Na kwenye box anajua jinsi ya kuficha mpira, adui akienda pupa anamsababishia penalty ambacho inakuwa ni faida kwa timu. Skudu pia ana kariba ya aina hiyo, anachezea mpira, ana dribble kuelekea kwenye box. Lakini tatizo lake huwa anakaa ile anaenda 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 anaenda, ya maana yake zile chenga chenga nyingi, anataka kuwaridhisha watu. Kwa hiyo ni changamoto hiyo. Lakini kwa Maxi Mpia Nzengeli, Yanga ataenda kunufaika kitu kimoja. Ni mchezaji ambaye anautamani mpira, anatamani mafanikio. Hajatoka kwenye timu kubwa sana. Maniema haijawa timu kubwa sana. Kwa bado ana kiu cha kufika huko na ana umri mdogo. Poa, mambo yanakuaje?
Shwari.
Bwana Mungu ni mwema.
Tuwazungumzie Young Africans ambao ndo mabingwa watetezi wa ligi kuu ama kwa makombe yote ambayo wameshiriki ndani ya nchi yetu. Wamefanya usajili na wamefanya out ya kuwatoa wachezaji ikiwemo Fiston Kalala Mayele ambaye hayupo kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia kuna stori za Juma Shaban Ini Kibangala. Kwa namna ya Yanga ulivyoiona msimu uliopita, amecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, unaona wanaenda kuathirika kiasi gani kwa kosa wachezaji ambao walikuwa nao kwenye msimu uliopita ikiwemo na kocha mkuu Nabi Nasruddin Mohamed ambaye yupo FAR Rabat?
Kiukweli lishafu ambayo inafanyika mimi naona ni lishafu kubwa sana imefanyika. Kuna baadhi ya maeneo ambayo yana ulazima, lazima lishafu hiyo ifanyike. Mfano ukiangalia kwenye engo ya Tuisila Kisinda, binafsi kwa naona kabisa lazima kunahitajika mtu mkubwa au mtu mwenye uwezo mkubwa zaidi ya Tuisila Kisinda. Ukiangalia kwa upande wa Morrison ilikuwa naona kabisa kuna haja ya kufanyika hivyo ambavyo imefanyika, kutokana na kwamba mchango wa mchezaji unajua unapimwa kutokana na wastani wa kila alichokifanya. Ukiangalia Morrison sio kwamba alitoa mchango mkubwa kwa Yanga. Kuna kauli ya kuwa anasema kuna watu wanaitwa wafanyakazi hewa. Unaweza ukasema Morrison alikuwa mmoja kati ya wafanyakazi hewa ndani ya Yanga. Ukiangalia wastani walichokitoa ndani ya Yanga na kitu ambacho amekipata ndani ya Yanga kwa maana ya gharama ambayo Yanga aliingia kwa Bernard Morrison. Kwa unaweza ukaona kabisa kwa upande wa Bernard Morrison ilikuwa ni halali kabisa kwenda pale. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao ingawaje bado haijakamilika kwa kuwa rasmi, lakini ukimzungumzia kama Yannick Bangala ambaye naye anategemea kwamba Yanga anaweza kaachana naye kwa sababu tetezi zinavyozungumzwa, unaona ni mchezaji ambaye alikuwa na mchango mkubwa ndani ya Yanga. Ukija kwa Shabani, Juma Shabani ambaye pia kuna tetesi ambayo bado hazijakamilika, inazungumzwa kwamba hao wawili ambao nimewataja wote hawapo kwenye kambi ya Yanga. Pamoja na Aucho ambaye tunasema sio kwamba labda wanaachana naye, pengine kuna changamoto mbili tatu ambazo hajakamilika. Lakini kwa Juma Shabani pamoja na Bangala, hao walikuwa na mchango moja kwa moja kwa Yanga. Kwa hiyo lishafo ambayo inafanyika kwa hao wachezaji inategemea na jinsi ambavyo sasa Yanga watakuwa wameleta replacement. Tumeona kuna mchezaji ambaye ameingia kwenye mbavu ya kulia ambaye ataenda kusaidia kwa pana ya kuchukua ile nafasi ya Juma Shabani. Lakini tumeona kwenye nafasi ya ulinzi ambayo ameongezeka Freddy Gift kutoka pale Uganda. Tumeona kuna baadhi ya sehemu mfano winga kutoka pale Afrika Kusini, Skudu ambaye ametambulishwa. Tunaona jinsi ambavyo anacheza, unaona ni kaliba ya Morrison, pengine anawezekana na mchango zaidi ya Morrison. Unaweza kuona pia alitambulishwa kutoka pale Kongo. Maxim pia Nzengeli alitambulishwa. Unaweza kuona kabisa kuna ongezeko la ubora ambao alikuwa nao Tuisila Kisinda.
Lakini bado hauwezi kumaliza maneno yote kusema basi Yanga itakuwa imeimarika vizuri. Unapofanya lishafo hasa kwenye usajili, mara nyingi inakuwa ni gambling. Unafanya kama una beti vile, inaweza ikatokea au isitokee, anaweza kakliki au asikliki. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ukiangalia Yanga lishafu ambayo ameifanya, unaweza ukaona kabisa walikuwa na mikakati ya kufanya, lakini kuna sehemu ambako hawajafanya sawasawa, kwa sababu tumeshuhudia timu kadha wa kadha ambazo zilibadilisha karibia kikosi kizima labda cha wachezaji kafanya vizuri, lakini kuna sehemu ambayo inaweza kabadilisha baadhi ya wale wachezaji ambao ni key player, ambao ni wachezaji muhimu sana. Mfano Yannick Bangala, na kwenye safu ya ulinzi tulimuona jinsi ambavyo alikuwa anasaidia timu. Ameingia Fredi, sio mbaya, lakini ataenda kufanya kama ambacho alikuwa anafanya Bangala, hiyo ni gambling. Tumeona Yannick alikuwa anasaidia nafasi ya ulinzi, kwa maana ulinzi wenyewe wakiwa na Mwamnyeto na Jobu wanafanya, lakini bado alikuwa ni kiraka ambaye anaweza kusaidia nafasi ya kiungo wa chini. Kwa hiyo tunaona kama alikuwa anasaidia Yanga kwa namna ambayo ni ya kitofauti. Sasa tukija kwa upande wa Nzengeli, nimemuona kwa baadhi ya mechi ambazo nimefuatilia the way ambavyo anavyocheza. Nimemuona pia Skudu jinsi anavyocheza, wanaenda kuongeza ubunifu mkubwa mbele ya malango ya upinzani. Skudu ni mtu ambaye anachezea mpira. Shida kubwa ambayo kama uongozi wa Yanga hautauzingatia, hasa kwa kocha, kama atamwacha cheze, ni mtu wa kucheza na mashabiki. Kuna sehemu nyingine unaona mchezaji anatakiwa ingie kwenye box akafanye matokeo, pengine atoe pasi, atakupiga chenga. Chenga mbili tatu, umepoteza mpira. Kwa hiyo kama kwa maana ya kocha, benchi la ufundi litampa majukumu kwamba sisi hatutaki uchezee mpira mara tatu mara nne au uwaridhishe wa mashabiki. Sisi tunataka uingie kwenye box ambapo ana uwezo wa kufanya hivyo. Tunafahamu kuhusiana na Morrison. Wengi Morrison akiwa kwenye mechi tunajua akikokota mpira yeye anakimbilia kwenye box. Na kwenye box anajua jinsi ya kuficha mpira, adui akienda pupa anamsababishia penalty, ambacho inakuwa ni faida kwa timu. Skudu pia ana kariba ya aina hiyo, anachezea mpira, ana dribble kuelekea kwenye box, lakini tatizo lake huwa anakaa ile anaenda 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 anaenda, ya maana yake zile chenga chenga nyingi, anataka kuwaridhisha watu. Kwa hiyo ni changamoto hiyo. Lakini kwa Maxi Mpia Nzengeli, Yanga ataenda kunufaika kitu kimoja. Ni mchezaji ambaye anautamani mpira, anatamani mafanikio. Hajatoka kwenye timu kubwa sana. Maniema haijawa timu kubwa sana, kwa bado ana kiu cha kufika huko na ana umri mdogo. Ukifananisha na Skudu, yeye Skudu tayari kuna mafanikio anakuja kama kuchukua kama mafao, unaweza kusema hivyo. Lakini Nzengeli bado anajitafuta. Anaweza kucheza nafasi tofauti tofauti. Kwa hiyo kutokana na swali lako ambao umeuliza, mimi nasema Yanga inawezekana amesajili kimkakati zaidi, lakini kuna makosa ambayo nadhani hayakuwa ndani ya uwezo wao, wamelazimika lazima wabadilishe. Mfano tunasikia jinsi ambavyo walikuwa wanavutana na Yannick Bangala. Bangala alionekana mapema tu kwamba anataka kuondoka. Sasa Yanga wakaona hii inaweza kuwa tatizo, na tatizo lilianza kabla ya msimu hujaisha. Kulikuwa na Kongolism ndani ya Yanga, kitu ambacho watu wakijui. Kulikuwa na Kongolism ndani ya Yanga. Bangala, kuna mechi moja ambayo Bangala alitolewa. Kabla ya mechi hiyo alikuwa ametoka sabu, akuingia akuwa first 11. Inaonekana alimind hiyo. Lakini mechi ambayo alipewa nafasi alitolewa mapema. Kuna reaction kama utakuwa ulifuatilia, kuna reaction ambayo aliionyesha. Sasa ile reaction ikatengeneza kundi la Wakongo ndani ya Yanga, si ndio? Kitu ambacho sasa kimekuwa kikimtafuta hata Juma mwenyewe kuondoka Yanga. Kwa hiyo hata viongozi walikaa, inasemekana kwamba wakaona hii ni shida. Lakini tatizo kubwa kwa Yanga kuondoka kuondoka kwa Mayele. Kwa Mayele sio jambo dogo. Na wasiwasi wangu ni kumpa yale majukumu mazito, kwa maana ya mchezaji ambaye anatoka Burundi, Mburundi, Sudi Abdalla, anaitwa Mike Sudi Abdalla, ambaye alikuwa anacheza nje ya Burundi pia. Majukumu ambayo ameshaanza kumpa mapema ni hatari sana kwake endapo kama atashindwa kuicontrol hiyo pressure. Wanampa majukumu ya kwenda kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele ambavyo mashabiki wa Yanga wanaamini kabisa kwamba baada ya mechi moja, mbili, ya tatu ana magoli mengi, si ndio? Sasa endapo kama atashindwa kukliki mapema, shida itakuja kuwa moja, atashuka kabisa, kwa sababu huku maneno ya Watanzania mnayafahamu.
Wataanza kusema mchezaji gani huyo, na upinzani mtakuwa nafahamu kuhusiana na upande wa nazungumzia watani wa jadi Simba, watani wa Yanga Simba. Mwisho wa siku mchezaji atashuka morali. Mwisho wa siku utajikuta kabisa watu wanasema ni Galasa ambao limetoa Yanga. Kwa hiyo kitu ambacho anaenda kusemwa kwamba huyu ni mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Mayele mwenyewe amekuja Yanga hakutambulishwa kama ambavyo huyu Mayele alikuja Yanga hakuambiwa kama ni mbadala labda Makambo au nani aliyeondoka, alikuja tu kwa hakuwa na pressure. Sasa ambaye anakuja sasa hivi kwa maana Mike Abdalla Sudi ana kazi kubwa sana ya kuambia wana Yanga naweza nikafanya kitu. Akikosea mara chache sana, naamini kabisa atapotea mazima, kwa sababu pressure ya Tanzania na huko alikotoka inawezekana kuna vitu viwili tofauti. Kwa hiyo usajili kama ambavyo umesema na uona una mikakati, lakini kuna mapungufu baadhi ya maeneo ambayo yatakuja kuonekana mara baada ya mechi kadhaa zikionekana ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Tuangalie Simba Sports Club ambao wapo kule nchini Uturuki, wa Onana tayari ameshaingia, Okam mbavu nyingine winga, lakini pia wameongeza wachezaji wengine, lakini stori kubwa wanahusishwa kumalizana na aliyekuwa mchezaji wa Azam FC Shabani Idi Chilunda. Na anasema kwamba tayari ameshamalizana na Simba, muda wote anaweza akawa Uturuki ama akaungana na wenzake kutoka hapa. Kwa namna ulivyotizama kikosi cha Simba na usajili wao, wanakwenda kuwatafuta mataji ambayo wamewapoteza miaka miwili. Nini unakiona kwenye usajili wa Simba in na out waliowafanya kwa wachezaji wao?
Kwa maana ya usajili wa Simba, Simba hata msimu uliopita ingawa hakubeba ubingwa hawakuwa na kiwango kibaya sana, ingawa kuwa na bezwa kwamba ni timu ambayo na wazee wengi, sijui iko hivi na vile, lakini Simba ndio imefanya vizuri hata kuliko Yanga ambayo amebeba ubingwa. Inakuja kwenye statistics kwa sababu Simba wenyewe wamepoteza mchezo mmoja ila wana suluhu nyingi, wakati Yanga amepoteza michezo miwili. Kwa hiyo utaanza kuniambia nani ambaye kapoteza zaidi? Wewe uliyepiga kwa KO 2.